Watu 34 wameuawa leo nchini Thailand katika shambulizi la kutumia bunduki na kisu katika shule ya chekechea lililofanywa na afisa zamani wa polisi ambaye alimuua mkewe na mwanae kabla ya kujiua kwa kujipiga risasi. Polisi imesema watoto 22 ni miongoni mwa wahanga wa shambulizi hilo. Afisa huyo alifutwa kazi na jeshi la polisi mwaka jana kwa sababu zinazohusiana na dawa za kulevya. Afisa wa wilaya Jidapa Bonsom amesema karibu watoto 30 walikuwa shuleni hapo wakati mtu huyo aliyekuwa na bunduki alipoingia saa za mchana. Kwanza aliwapiga risasi wahudumu wanne au watano, akiwemo mwalimu ambaye alikuwa na ujauzito wa miezi 8. Matukio ya ufyatuaji risasi ni nadra nchini Thailand, hata ingawa kiwango cha umiliki wa bunduki ni cha juu ikilinganishwa na nchi nyingine za kanda hiyo. Waziri Mkuu Prayuth Chan-ocha ametuma salamu za rambirambi akisema tukio hilo ni la kushtusha.